It's Platinum.
I still kiss, baby.
Jiachie nalo.
Zombie, you know we gotta do this.
K stop. Take a selfie.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story inamuhusu Zuchu. Ni story ya Zuchu jana kuweza kutunzwa gari, na kiukweli imekuwa ni story kubwa sana kwa siku ya leo katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, ukizingatia kilichofanyika jana katika ile show ya Big Sunday Live ya Wasafi TV, ambapo Zuchu alikuwa surprised kwa kuweza kusurpriseiwa gari kali na bosi wake Diamond Platnumz, the CEO of WCB and Wasafi Media, aliweza kumtunza msanii wake gari. Kiukweli ni tukio ambalo limeweza kuamsha hisia za mashabiki wengi, na wengi wao wamekuwa wakimpongeza Diamond Platnumz kwa kikubwa ambacho amemfanyia binti yake Zuchu. Tunaweza tukasema binti yake, mdogo wake, msanii wake. Mi pia yani nimekuwa happy kuona tukio kama lile linafanyika kwa binti mdogo kama yule, anafanya kitu kizuri and then anaweza kulipwa kwa kile kizuri ambacho anafanya. So nikaona si mbaya tuje hapa tumpongeze Zuchu, na hata kwa ambaye ufahamu kama ametunzwa gari, niweze kukuhabarisha kwamba siku ya jana Jumapili katika ile show ya Big Sunday Live ya Wasafi TV, Zuchu aliweza kusurpriseiwa gari na Diamond Platnumz, gari fulani hivi nyeupe mpya kabisa, hata plate number bado haijawekwa ile T nini nini, bado ina zile namba za huko ambako imetoka, bado haijasoma Tanzania ile ni nini, si unajua zile. Kwa hiyo kiukweli ni kitu fulani kikubwa sana ambacho kilifanyika siku ya jana, na Zuchu alishindwa kujizuia, analia tu. Unajua Zuchu ana machozi ya karibu, analia tu, lakini nadhani si tu machozi ya karibu, ni hisia kwa vile ambavyo Diamond Platnumz anavyomfanyia muda ambao amesota, and then after 3 months makubwa yanaanza kufanyika kama yale. Hata kama ungekuwa ni wewe, machozi angekuwa yanakutoka ambayo hujui tu yanatoka wapi kiukweli. Sasa kwamba ufahamu, siku ya jana Zuchu alienda kuperform pale katika hiyo show, na sio Zuchu peke yake, nimeona watu wengi wa Wasafi, timu nzima tuseme. Nimemwona Lavalava, nimemwona Queen Darleen na tumbo lake, nimemwona Rayvanny, nikamwona Diamond Platnumz, sijamwona Tumboso, and then nilimwona pia Hamisa Mobetto alikuwa pale, kina Juma Lokole. Lakini Zuchu alianza kuperform, akawa na perform tu show ile nzuri, na nimeona watu mbalimbali walienda. I think kipindi cha jana kiliandaliwa kwa ajili ya kuzungumzia show ya Zuchu, namna ambavyo watu waliichukua, watu ambavyo walipendeza, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna sehemu alikuwa na perform, akaanza kuambiwa watu ambao wako pale, wakaanza kuambiwa wapige makofi, kuna kitu kikubwa kinakuja. So watu wengi hawakujua ni kitu gani ambacho kinakuja. Mara gari hiyo inatokea, Diamond Platnumz yumo mle ndani kwenye gari, alikuwepo Lavalava, Rayvanny pamoja na Queen Darleen, wanashuka pale na ile gari kwenye show stejini kabisa. Watu wasema ha, jamani, mbona kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wakawa wamemtunza ile gari. Diamond Platnumz akawa ametoa ufunguo akampa Zuchu. Kwanza alirukaruka, yani bila mpangilio, alirukaruka akajitupa kwenye makochi kule, anakaa ni haamini kama ndo yeye anaenda kupewa kitu kama kile. Najua hata kama ungekuwa ni wewe kwa situation na maisha ambayo Zuchu huwa anasema amepitia huko nyuma before hajaweza kusainiwa, yalikuwa ni maisha fulani ambayo yani alikuwa kama ameshaanza kukata tamaa kwamba da, mimi nitafika hapa kweli, nitakuja nitimize malengo yangu ya kimuziki. Kwa hiyo kitu kama kile kinatokea, afu usiku wa kuamkia hiyo siku umetoka kufanyiwa tena show nyingine kubwa, unajua lazima uwe mtu wa tofauti, hata kihisia unakuwa unawaza au mimi ndo mtoto wa mwisho wa Mungu. Yani mimi ndo mtoto wa mwisho wa Mwenyezi Mungu, yani kwamba yani wewe mimba baraka sio watoto wa mwisho wanapokuwa wanadekezwa ama vitu mengi wanapewa wao. Kwa hiyo unajikuta unashindwa. Akawa amemshukuru bosi wake, lakini alishindwa hata kuongea, akaanza kulia kama ambavyo umetazama video, machozi tu yanamtoka, binti wa watu analia. Hata mama yake pia Bi Khadija Omar Kopa nimeona alikuwa kama vile analia, sema ni mtu mzima tu anajikaza, inabidi akalilie nyumbani, unajua. Kwa hiyo lakini pale ni tukio ambalo limehamisha hisia za mashabiki wengi, na kila mmoja amempongeza Zuchu kwa wale watu ambao wamekuwa wakimpongeza. Unajua sehemu kama hizo hata story hazikosi. Gari gani hiyo? Anapewa tu ya show off, kesho na kesho kutwa ananyang'anywa. Si unajua maneno yapo. Kwa hiyo lakini kwa watu ambao wanaona na kile kilichofanyika, wamempongeza Diamond Platnumz kwa hicho kikubwa ambacho amemfanyia Zuchu. Kwa upande wa Zuchu alichoandika baada ya kutunzwa gari ile, aliposti baadhi ya picha, na hii picha ambayo aliposti ni picha ambayo yuko so emotion kabisa, akiwa kama vile analia, anafuta machozi, alafu akaandika, Mwenyezi Mungu wangu nasema alhamdulillahi, mbariki bosi wangu na umuongeze kwa hiki kikubwa alichoniongezea kwenye maisha yangu. Si kila mtu ana moyo kama wako bosi, hakuna cha kukulipa my brother, hakuna kwa kweli. Allah akupe umri wa uhai wenye mafanikio zaidi, unatuokoa wengi sana. Diamond Platnumz, asante bosi. Akawa amemtagi pale, alafu akaka ile hashtag my hero, akaka ile hashtag ya Simba kwamba Yani Mwenyezi Mungu wangu akakubariki bosi wangu, kiukweli akakuongezee kwa hapo uliponipa, pale ambapo patakuwa pamepungua katika maisha yako, akupe umri mrefu wenye manufaa, kwa sababu unatuokoa wengi, kwa mujibu wa caption yake ambavyo aliandika. Na anasema anashindwa kujizuia, akaambiwa basi sema chochote, akashindwa, akaani ile alisema, yani ile anapewa mic saongee, boss akaanza kulia, ikabidi tu Diamond Platnumz amkumbatie ile nini pale, akampa kumbato fulani hivi. Yani una feel kitu fulani. Unajua kwa watu ambao wamehaso afu unakuja kuona unatokea sehemu fulani hivi unajikuta unakuwa so emotion. Kwa hiyo ni tukio ambalo liliamsha hisia za mashabiki wengi. So tunampongeza Zuchu kwa hichi kikubwa ambacho amepatiwa. Na kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye alisema kwamba alishauri pia hata kwa vijana ambao wako mtaani wazidi kupambana ili Mwenyezi Mungu siku moja tu atakuja kuwabariki. Zuchu nakumbuka kuna sehemu alielezea, anasema siku moja alikuwa amepanda daladala. It means kwamba ni miezi mitatu iliyopita alikuwa amepanda daladala akiwa na mdogo wake, wakawa Wasafi wanapiga. Anasema wimbo wake wa kwanza ambao ulikuwa released ilikuwa ni Kwaru, ikaanza kupigwa Wasafi FM, lakini watu walikuwa hawajui ameimba nani, na kipindi hicho bado hajatambulishwa, na zile jingo kama ambavyo unaziona, kuna jingo nyingi za Wasafi amefanya yeye. So Konda wameshika bomba lile, si unajua gari ikijaa unakuwa umeshika bomba. Konda kama kaa anawasogeza hivi, afu kwenye lile gari wanasikiliza Wasafi FM. Mdogo wake Zuchu akamwambia yule konda, ungejua huyo anayeongea anayeimba hapo hizo jingo ni huyu hapa. Konda akamwambia kwenda, huyu hapa angepanda daladala angeshikilia mabomba hayo. Lakini Zuchu anakuambia hakutaka yeye kuanza kulaba kumwaminisha. Si unajua angekuwa mtu mwingine angeanza kuimba pale, alafu sauti si ile ile, labda watu ndo wangeamini. Anasema alinyamaza tu alipofika nyumbani, machozi akawa anamtoka, anasema da, yani nakuwa watu wananiona mkubwa wakiwa wananisikiliza, lakini nikijiangalia mimi si lolote si chochote, sijafikia sehemu ambayo nastahili kufikia. Lakini kwa kilichofanyika jana, nakwambia rasmi anaacha kupanda daladala, anaanza kupanda gari yake, anakuwa anaendesha mwenyewe. So sijui atawekewa driver, sijui ameshamfunza kuendesha gari, yaweza kuwa anajua. Kwa hiyo kila laheri kwake bibie Zuhura Zuchu. Da, kitu kikubwa sana kimefanyika, yani machozi yale ya furaha tumeyaona siku ya jana. Mama yake pia amezungumza, Bi Khadija Omar Kopa amemsifia Diamond Platnumz, akasema kwamba kama ningekuwa na neno la zaidi ya kukwambia asante nadhani ningekupa, lakini sina, ndio maana nakwambia asante na kukuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukupa makubwa zaidi. Na niliona kuna interview moja alifanya Bi Khadija akasema, unajua mkataba wa Zuchu na Wasafi ni mgumu, so hata kuja kumshauri Zuchu eti kusema kwamba naye anatoka Wasafi anahamia sijui lebo nyingine wanaanza kuvunja mkataba sijui, anasema yeye hataweza kuweza kuvunja kulipa magharama. Kwa hiyo anachomwombea tu akae hapo mpaka pale ambapo wao wenyewe watamwambia basi mkataba umeisha, unaweza kujisimamia au maisha mengine yaendelee. Lakini kwa upande wa Zuchu yeye huwa anasema WCB for life. Hata Harmonize alianzaga WCB for life, si unajua eh? Kwa hiyo hatuwezi kujua kinachotokea mbele, but tunamwombea kila laheri, Mwenyezi Mungu akambariki, amfanikishie yote makubwa ambayo yanaendelea kutokea katika maisha yake. Kiukweli ni tukio ambalo da, hata kama ningekuwa ni mimi, umepanda daladala miezi mitatu. Unajua Zuchu alitambulishwa mwezi wa 4 kama unakumbuka. So toka ametambulishwa mpaka hapa hii miezi mitatu, yani kiukweli yani kuna makubwa ambayo yanafanyika, nyimbo zimetoka, mavideo kama yote. Kuna watu wako muda mrefu wana management lakini kufanyiwa makubwa kama haya hatujayaona. So big shout out kwa Simba Diamond Platnumz. Tunasema ni mtu fulani ambaye hata kama ana vituko vyake, tunajua Diamond ana vituko vingi, lakini linapokuja swala la ubinadamu, utu na kuthamini kitu cha mtu kile ambacho kinafanyika kwa uzuri, basi anakipa thamani iliyo kubwa. Kwa hiyo big shout out kwake, tunamwombea naye Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, basi tuzidi kuona makubwa ambayo yatafanyika. Unajua mwanadamu mwenzako anapofanya kitu kizuri basi msifie, kwa sababu wakifanya uchafu waga tunakuja hapa tunawazungumza, tunawasema. So hata wakifanya vitu vizuri basi tuwasifie. Hata show ya Zuchu ya juzi usiku kiukweli pale Mlimani City, it was so amazing, imefanyika kwa ukubwa, kwa upana, vile ambavyo watu hawakutarajia. Zuchu ameperform vizuri, ingawa kuna baadhi ya watu wanasema Zuchu kwa live band bado. Yani hilo watu wanalizungumza na watu ambao wanajua muziki wanasema anahitajika kuendelea kufanya mazoezi kwa sababu live band kwa Zuchu bado inabidi aendelee kukaa na watu ambao wanafanya live, awatazame pia wasikilize vizuri ili azidi kujijaza, kwa sababu kwenye live band Zuchu anasema bado, kwa mujibu wa watu ambao wanajua muziki. Mimi siwezi kusema ameiva au amepelea, no, kwa sababu mimi hata mambo ya live siyajui vizuri, umeona, lakini kwa watu ambao wanajua muziki wanasema hivyo. Kwa hiyo alifanya kitu kizuri sana. Kwanza alipendeza, aliwaka kigauni chake kile cha kijani alichoingia nacho.
Ukumbini. Wow! Hatari, alipendeza kiukweli kama ambavyo watu wengine walipendeza, na show yake imekuwa kubwa, imekuwa nzuri. Kwa hiyo hivyo wacha tumpongeze, kizuri tukisifie, panapo mapungufu tutakuwa tunakosoana taratibu ili kuendelea kuwekana sawa kwa namna moja ama nyingine, na tuzidi kuifikisha Tanzania mbali katika game ya muziki huko katika nchi tofauti tofauti. So big shout out kwa Zuchu. Sasa hivi tunaanza kukutana sheri tena jamani, sasa hivi hamna mambo ya kukutana sijui Ubungo mawasiliano kwenye kituo cha daladala, sijui makumbusho mwisho. Sasa hivi tunakutana sheri, naenda kuweka zake mafuta, mambo kama hayo. So sasa hivi yani ni Zuchu ule gari yake imepita. Maisha yako tofauti sana. Wakati kama kuna mtu alikuwa anamvimbia huko mtaani, unajiita msanii, unapanda daladala, leo hii amerudi nyumbani akiwa na gari yake. Kitu kikubwa sana. Tunatamani tumuone bebi wa Zuchu jamani, ana hali gani jamani? Hivi Zuchu hauna kabebi huko jamani? Hicho ndicho ambacho kilinileta hapa. Nisiwe mzungumzaji sana, nilikuletea issue ya Zuchu kutunzwa gari, ndio story ambayo nilikuja kukuletea. So big shout out kwa Diamond Platnumz, big shout out kwa Zuchu, hongera sana, congratulations Mrs Zuchu. Kitu kikubwa sana mpaka unashindwa kuelezea. Mimi naitwa Fatma, asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe, kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea, utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakupatia taarifa zetu. Good day, bye bye.